Naam, ni wakati wa Tangatanga za kwangu mpendwa msikilizaji, na popote pale ulipo karibu, ili tupate kuenenda kwa pamoja. Na kuna maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika, ambapo basi kuna mambo kadha wa kadha yalikuwa yapata kutendeka. Lakini kando na hayo yote, ni kazi yetu hapa jijini Nairobi. Kuna kisa kimoja ambacho si cha kuridhisha sana, ambapo kuna police constable mmoja ambaye basi kwa jina James Njoroge ambaye basi alipatikana kwa nyumba ya tuseme girlfriend wake akiwa basi ameaga dunia kwa hali ambayo haieleweki. Kumbuka polisi huyo, constable huyo basi baada ya kusema kwamba yeye ako katika kituo cha polisi cha Nairobi Railways Police Station, na hivyo basi akapatikana amekufa. Niseme tu makiwa kwa familia ya ndugu yetu marehemu James Njoroge, lakini sijui mengi zaidi takuwa nazidi kuyapata wakati uchunguzi unaendelea kufanywa. Lakini kando na hayo, mpendwa msikilizaji, nikavuka milima na mabonde nikaenda katika eneo la kule wapi, kule inaitwa Makimeni Chepalungu, ambapo basi yasemekana kwamba kule Chepalungu kuna jamaa mmoja wa hapa katika eneo hili ambapo basi alilala nje mkewe alipomnyima mlo kwa adhabu ya kuiba mahindi yake. Unajua kuna wale wazee ambao huenda wanaiba vitu za nyumbani, wanaenda wananunulia pombe, wanafanyia shughuli za kwao kule nje. Kwa hivyo mama akaangalia akaona, oh, na ni Chepalungu tu hapa, akamnyima chakula. So kama wewe ndio baba wa nyumba, mama amekunyima chakula, uliiba mahindi yake, na hiyo mahindi imetoka kwa shamba yako tadu. Alafu mzee, unajua hizo amekula za kwake, kwa hivyo sijui. Haya basi ni kule Chepalungu. Haya, kando na hayo nikavuka milima na mabonde nikafika kule eneo la Bisunu kule Sirisia, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa aliapa kutolipa mahari baada ya mama mkwe kumfokea hadharani. Yaani mama mke wako atakufokeaje tu? Kwa hivyo alipomfokea jamaa akasema hii ni kunikosea heshima, kwa hivyo mahari silipi. Silipi, mahari silipi, utanifokeaje mama mkwe? Haya, akiwa huyu jamaa alikuwa na haki ya kufanya hivyo. Anyway, wacha tuachane na hayo. Kuna kisa kingine kilipata kutokea katika eneo la Matuu mjini, ambapo kuna kisanga kimoja kilitokea kwenye stage moja. Jamaa mmoja alipomfokea mkewe vikali akimlaumu kwa kumchelewesha kuenda safarini. Na ndio nasema kwamba wawili hao walikuwa wamefika stage hiyo ili kusafiri ushago. Na inasemekana kwamba walipokuwa wakiendelea na kusubiri matatu, mke aliwaona wanawake wenzake waliokuwa kando ya barabara wakaanza kupiga gumzo. Gari lilikuja na likawaacha kibahati mbaya kwa sababu mke wake amesalia kwa maneno. Lakini si unajua kina dada wanapenda gumzo. Sasa mbona uzushe kwa sababu hey, okay. Kulizuka kioja pale kwenye stage, sijui kama alikuwa na right. Anyway, wacha nikielekea kumalizia nikarejea katika eneo la Kangemi, eneo la inaitwa Kangemi Maua. Maua kuna eneo pia linaitwa Kangemi ambapo kuna jamaa mmoja hapa kutoka eneo hili alilazimika kulala bafuni akihimili kijibaridi kikali na kuumwa na umbu baada ya demu wake aliyemtembelea kukataa kumfungulia mlango saa za Curfew zilipotimia. We mmeagree mtu kwamba wewe kuja unitembelee wakati fulani, lakini jamaa naye maana ni unajua wanajuana, akafika saa Curfew imefika. Kwa hivyo juu alifika saa Curfew imefika baada ya saa moja, akasema sikufungulii maana umefika late. Jamaa ilibidi alale kwa bafu lile la nje, na bafu lenyewe halina mlango, kwa hivyo ikabidi. Nafikiria wake kama hao ni wazuri, watafunza wazee discipline. Anyway, wafike nyumbani mapema kabla kuku waingie. Victor anasema nini? Hiyo ni saying tulikuwa tunasema kitambo. Anyway, nikimalizia mpendwa msikilizaji, naona muda wetu umesonga kweli. Nikafika kule eneo la inaitwa Teso, kule Teso. Kuna mama mmoja hapa akaamua tu akasema mimi niseme nisiseme, sema. Mama huyu aliamua kumtangaza mme wake kwa majirani wote. Kisa na maana anasema mme wake hajawahi lipa mahari kwao. Anasema huyu hajawahi lipa. Na mume anasema si majuzi walikuwa kwenu wakalipa mahari. Akasema hapana, hiyo pesa mimi nilikopa loan ndio tulipe mahari. Sasa mzee ndio huyo anakotoa hapa anaringaringa, kazi yake ni kula tu na kunywa, hakuna kazi anafanya. Kwa mama, was it wise kumtangaza kwa majirani? Anyway, ndio hayo katika Tangatanga za kwangu mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo. Muda umeruhusu kusema tu hayo, lakini basi ndio Tangatanga za kwangu. Kumbuka kusubscribe mpendwa msikilizaji, mtazamaji, popote pale ulipo, nawapenda sana. Hapo chini kuna subscribe, alafu finya ka bell button Shalom, nawapenda sana. Na please, kwenye Tangatanga za kwangu usiwe na tabia chwara, nitafika kule kwenu pia. Haya, sishangae.